E bwana, kuna moja kati ya kitu ambacho niliwaambia siku za nyuma hapo kwamba sasa hivi Bongo Flava na Singeli ni mziki ambao umeanza kupewa attention na wasanii kwa sasa hivi kwa kasi kubwa sana. Navyozungumza hivi sasa, dakika chache zilizopita, bwana Dulla Makabila pamoja na Jay Melody wameachia single track ya kwao ambayo inafanya poa sana. Ukiangalia mle beat na melodies ni kali, lakini sasa kumekuwa na doubt kutoka kwa msanii wa Singeli ambaye anaitwa Stizo. Stizo amelalamika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba wamekopi beat yake na wametumia bila maridhiano, yani inamaanisha kwamba kuna vitu havikuwa sawa kati yao, alafu wao wakaamua kujichukulia mashtaka mkononi na kuamua kuingia studio kuingiza verse na kufanya ngoma. Na tumepata time ya kuzungumza naye na ameeleza vitu vingi sana, na amesema kwamba amesikitika sana kwa alichokifanya Dulla Makabila pamoja na Jay Melody. Huyu hapa Stizo.
Mimi naijua ile nyimbo kabla hata haijarelease, hawajatease bado.
Mara kwanza unaisikia ilikuwa vipi? Maana ukiangalia mle ndani kuna melody kama ya ngoma yako, mshikaji wangu.
Hakuna uzuri wowote wala vyema vyovyote ninavyojisikia zaidi ya kujisikia vibaya tu na kujihisi mpweke na dharau nilofanyika.
Kwani hapo kabla haijatoka aliwahi kukucheki maybe labda hamkufika makubaliano?
Ipo hivyo, alinicheki blaza wangu Dulla. Sema
Alikuelekeza vipi?
alikuwa anataka ngoma ya turudiane tufanye wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vipengele vya show, mimi bana nini, napambania ugali. Sasa tukawa tunapishana, akiwa da inakuwa sipo. Yeah. Kwa
Ndo uko kwa
mara mwisho kwanza tukaanza kusikia tetesi, Dulla amerekodi ile beat yako, amesharekodi mwenzio. Nikajua atanipigia siku yoyote kuniambia Stizo njoo, tunajua tunafanyaje.
Lakini mwisho wa siku ameamua kuachia ngoma yake yeye mwenyewe kivyake.
Yeah.
Nimeona uliweka katika ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba wamekopi na nini na ukalalamika pale, uliandika ukurasa mrefu sana. Baada ya kupandisha ile posti, kuna hatua yote labda ambayo alichukua Dulla au Jay Melody kukucheki wewe baada ya kupandisha?
Yeah. Hatua lazima yote ichukuliwe. Ila sasa hiyo itakuwa ni kama private kwangu. Ila mimi naamini siku zote
Ndio.
jasho la mtu haliendi bure, riziki ya mtu haiendi bure. Dulla Makabila ni msanii mkubwa, Jay Melody ni msanii mkubwa. Mimi sina nguvu ya kuweza kupigana nao kwa vyovyote kivita ya mziki wale. Zaidi na zaidi nitamwachia Mwenyezi Mungu bana, liwalo na liwe basi. Huo ndo ukweli. Lakini sidhani kama angekuwa Diamond kaachia ngoma au Mbosso, Jay Melody angepata nguvu ya kwenda kuchukua biti lake na kwenda kuimbia. Ila ni kwa sababu kafanya Stizo na ni msanii wa Singeli na ni msanii ambaye bado mdogo. Ndio maana wanaamua kufanya vile. Sasa mtu kama Dulla Makabila ni mkubwa kwenye mziki wetu wa Singeli.
Ndio.
Mtu kama Dulla Makabila ni mkubwa sana kwenye mziki wetu wa Singeli. Ni mtu mkubwa ambaye sisi tunamtegemea. Yeye ndo anaonekana sana ili kufikisha mziki wetu mbali, tupate mabosi, watu wawekezaji kwenye mziki wetu. Sasa Dulla kama Dulla naye afanye vitu vikali, anategemea kuchukua vitu vikali kupitia sisi wadogo ambao tuko chini, hatuonekani.
Ndio.
Tunapandaje juu ili tuweze kumsave ule mzigo ambao anao mpaka leo, kutambulisha Singeli. Tunapandaje? Tunafanya vitu vikali, mnataka na nyie muwepo. Tukifanya vitu vikali, mnataka na nyie muwepo, mpite na upepo huo huo. Ikitokea kama msanii mmepishana kidogo haupo, unamuibia. Kwa sababu unajua nguvu hana kufanya lolote. Wewe una watu, una viongozi, basi. Hivyo kiongozi wangu.
Bwana, nimeona pale baada ya kupandisha hiyo posti ya malalamiko kuna single unataka kuiachia.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya comments zikawa zinasema kwamba wewe unataka kutumia huu upepo wa Dulla Makabila kufanya promotion ya nyimbo yako. Hiyo imekaa vipi? Umeyapokea vipi hayo maneno?
Ningekuwa naongea kitu cha uongo ingekuwa useme sahihi. Alafu kingine, clip yangu nilianza kutizi, nilitizi clip kabla ya Jay Melody kupost ile clip yake. Mi clip yangu ya moyo nilikuwa nisha tease tayari kwamba Instagram ilikuwepo pale. Kwa hiyo akisema mimi nafuatilia kiki, sio nafuata kiki, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo yale ni comment za mashabiki. Kuna mashabiki wengine mule wanasema Bado hawaamini, wanadhania ile nyimbo ya Jay Melody mimi nipo mule, yani kwamba ni kiki, mimi nimeandika vile kiki. Nyimbo mimi nipo. Wapo wanaoamini.
Nimeiona haupo tayari mle ndani.
Sasa ni kitu ambacho nawaambia kabisa mashabiki wangu, kuna nyimbo ya Jay Melody ya Dulla Makabila mimi sipo.
Da bwana, pole sana mshikaji wangu. Neno moja ambalo natamani kuambia ma brothers, ukiachana hata na Dulla na Jay Melody, hata ma brothers wengine ambao wana hizo tabia za kuchukua mabiti au kuiga idea za madogo.
Yani nisiongelee sasa singeli, naongelea muziki na sanaa kwa ujumla.
Ndio.
Sisi wadogo ndo tunaumiza sana ndonga sana. Kuna muda hatulali, tunatafuta kitu gani nikikileta kwao mashabiki watakipokea kwa macho, kwa masikio. Masikio yawe mawili, macho yawe mawili, mikono iwe miwili. Yeye muda huo kashajipata, anakula vizuri, analala, anajisahau kuumiza kichwa. Mnatuumiza sana sisi wasanii wadogo
kabisa,
kwa sababu hatuwezi kufika malengo bila nyinyi. Sasa leo nyinyi mkiwa mnatufanyia hivyo, I mean kutakuwa kuna mazungumzo hamna kati yetu. Umeelewa? Na kama tungekuwa tuna ushirikiano, sidhani kama ungekuwa unasikia kuna hiti inatoka kwa msanii mkubwa yoyote.
Ndio.
Kwa sababu nyimbo zao, maisha yao wanategemea wasanii wadogo. Utakuta wasanii wakubwa unawajua wote hapo.
Yeah.
Kwanzia hizo nyimbo zote anaandikiwa na msanii mdogo.
Ndio.
Umeelewa? Kiongozi wangu. Lakini yeye anafahamika tu, anaenda kuhit show, anaenda kupiga huko, hela anaoingiza yeye na wewe ni tofauti. Kwa kipi anachokiandika, aumizi ndonga, afanye nini? Kwa hiyo maisha yanakuwa tofauti sana. Tunajani tunajisikia vibaya, afu tunakata tamaa. Kwa sababu mimi napokuwa nategemea ngoma yangu ndio inaniingizia hela na riski na familia yangu inakula kupitia ngoma hii, afu umeiona hii ngoma hii, uende kutia dosari hapo hapo. Inamaanisha watoto wangu mimi vipi niwalete kwako wale wewe?
Ya kweli.
Afu tena mtu mwenye riski. At least basi angefanya mtu ambaye ana riski. Bro, kama angepost mtu, kwa sababu biti yangu mimi kashaimbia Doni. Uliona nimepost kokote?
Hapana.
Hapana. Ila kaimbia msanii mkubwa. Akiimbia mtu ambaye bado tunapambana tupate riski kama mimi sahihi. Ila wewe mkubwa tayari una mariski. Bado unataka tena hiki cha kwangu hiki kidogo.
Inakuwa sio poa.
Kwa sio poa. Kwa da, wamedisappoint sana. Mimi nimejisikia vibaya sana. Kwa wanatuangusha, wanatuumiza wasanii wadogo.
Haya bwana, pole sana mshikaji wangu.
Shukrani sana brother.
Haya poa, big time sana. Bwana, naamini umemsikiliza vyema sana Stilzo alichokiongea. Kuna namna fulani hivi ameongea uhalisia. Bwana, wasanii wakubwa tuache bwana kuwadidimiza wasanii wadogo. Kuna namna wanakuwa na wana nafasi kubwa sana ya kuwapush wasanii wakubwa. Tumezungumza pia na maproducers kadhaa ambao wamekuwa wakilalamika kwamba maproducer wakubwa wanawaibia idea zao, wasanii wa chini wamekuwa wakiibiwa idea zao. Hebu wasanii wakubwa, kuna kitu cha kujifunza bwana, tuachane na hizi tabia. Kama kuna msanii ana idea, kama hamjaridhiana, hamjafika makubaliano, just take time kafanya issue nyingine. Sio lazima utumie nguvu, utumie ukubwa wako kumdidimiza msanii bwana. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, mimi naitwa Brazamento. Hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media.